Tuliguswa sana sababu wote hawa walikuwa wanatimiza majukumu waliopewa ya kuilinda nchi yao. Afande IGP, kwa uzito ule ule, jana mimi na wenzangu tulikuja mpaka hapa hospitali, tulikuja mochwari, tuliwaona wote pamoja na mhalifu pia tulimuona. Ni vijana wadogo ambao walikuwa ni tegemeo kwa taifa letu. Hatukuishia hapo, tulienda kuwaona majeruhi wote, mmoja aliyekuwa amelazwa hapa na wengine wanne waliokuwa Muhimbili. Na kwa sababu niliwaona, niseme nimepata matumaini makubwa kwamba watapona. Tumeongea nao kwa kirefu sana, wametueleza kwa kina tukio lilipotokea. Itoshe kusema kwamba tumepoteza mashujaa, askari makini na wapiganaji. La pili, mimi kama mkuu wa mkoa pia nilipata salamu za pole kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, na Mheshimiwa Rais ameendelea kutoa pole, na hata asubuhi leo anaendelea kutoa pole, na anaomba wananchi tuendelee kuwa tulivu katika kipindi hiki, wakati jeshi la polisi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama vikifanya uchunguzi wa kina. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, pia sisi kama mkoa wa Dar es Salaam tumeguswa kwa sababu hawa walikuwa wanatimiza majukumu katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo Afande IGP, nitakukabidhi rambirambi za mkoa wa Dar es Salaam ambazo utazigawa kwa ndugu wa wafiwa hawa wanne. Tumetoa ubani wa shilingi milioni 6, na kwa sababu ya utaratibu basi wewe utawagaia ndugu zao. Ni ubani, pole, ndo mila na desturi zetu. Mwisho, niwaombe wananchi wa Dar es Salaam muendelee kuwa tulivu. Serikali tumejipanga kabisa kuona kwamba matukio haya tunaendelea kuyadhibiti, na mtoe ushirikiano. Vyombo vyetu haviwezi kufanya kazi peke yake, kuanzia katika mabalozi wetu, serikali za mitaa, katika kata na mahali popote, ili tuendelee kukabiliana na uhalifu wowote ule.